KTN News, Nairobi.
In most traditional African societies, death and associated services are viewed as almost a taboo or a curse, but remain unavoidable when a person's life on earth comes to an end. Now, Sheila Kiarie, a 35-year-old from Nakuru, is among a few women in the business of funeral services doing makeup on dead bodies. Sheila explains that the job comes with numerous challenges, but services she renders to each body before its final rites gives her the strength to carry on. Ken Gashuhi with that story.
Death and funeral services are some of the most feared occurrences in most African societies. A few meters from Nakuru Level 5 Hospital, we find Sheila Kiarie, a 35-year-old mother of three, who has defied all odds to engage in funeral service business.
Nauza jeneza, maua, kitu chochote ambacho kinahusika na mazishi.
With many avoiding this business at all costs, Sheila has decided to serve the dead and their grieving families. She sets herself apart from others in this trade by offering makeup services for the dead by giving them the perfect look they had while still alive. Today, she uses her friend to showcase her skills.
Huwa tunataka kuhakikisha hata kama ameaga atakuwa tu vile vile alivyokuwa akiwa uhai. Pengine alikuwa ameshuka nywele. Saizi kuna wengine pia wanavalisha wig ama wanataka ashonelewe wig. Kwa wanaume utapata kuna wengine walikuwa na nywele kubwa ama pia amekuwa na ndevu wanataka anyolewe.
Sheila ventured into funeral services in 2017 after ditching a well-paying job at an NGO, a move that was questioned by many, including her family. To her, it meant freedom and personal satisfaction.
Katika jamii zetu hawachukulii kama ni kazi ya kawaida. Kama mimi nilipoanza, familia yangu, dada zangu hawakuwa wanataka kunikaribia sana, na walikuwa wananipa hata onyo, wananiambia ulikosa kazi nyingine ya kufanya.
Fear of the dead affected her at first. She came up with strategies of overcoming the fear.
Actually ilinichukua muda wa miezi 6 sikuwa nataka kuona giza mahali. Usiku nikilala, lazima hiyo picha yake ingenirudia. Nikifunga macho hivyo namuona, lakini nikajua siri ni kuenda mochari kuona watu wengi zaidi, ili ukifunga hata macho hivyo hakuna mwenye utaweza kukumbuka. Hali ya kwenda kwa mochari, tunasaidiana huko kuvalisha nguo, kuwaosha mili, ikafanya zaidi kabisa niweze kuzoea, na hapo ndio nikatambua kumbe hata kufanya makeup pia naweza.
Sheila explains that traditions that are out of hers often scare her, but she has to abide with some odd instructions given by a bereaved family.
Saa zingine huwa unapata hata unaogopa, lakini kwa sababu ni mila na desturi zao lazima uzifuate. Kuna wengine mwili ikishawekwa lazima awekwe in a different position, wengine wanaweka tochi ndani, wengine wanawekea redio ndani ya sanduku. So unapata kuna vile pia mila zingine na desturi unaingisha kauoga kidogo, lakini lazima ufanye, kwa maana hii services tunaofa kwa kila mtu.
It is a job that has given her a different perspective about life. Although the departed loved ones are not there to show their appreciation, giving them a final glow is a silent tribute that preserves their dignity. Ken Gashuhi, KTN News, Nakuru County.
To education matters, once again, learning in secondary schools as well as JSS.